Niko hapa kuzungumza kuhusu healthy relationships. Healthy relationship, mahusiano yenye afya. Hilo ndilo ambalo nimeombwa nizungumze mchana wa leo kwa dakika kadhaa. Healthy relationships, afya au mahusiano yenye afya. Namna gani tunaweza kuyatengeneza mahusiano yenye afya na namna gani tunaweza tukaishi kwenye mahusiano yenye afya. Na uhakika hapa mlipo kuna makundi ya aina kadhaa. Kundi la kwanza, wako ambao mnayasikia mahusiano lakini hamjawahi kuingia kwenye mahusiano, labda kwa sababu ya misimamo binafsi au imani. Kwa hamjawahi kuingia huko, ila mnasikia kwa sababu marafiki zenu wako kwenye haya mahusiano, lakini mnategemea iko siku mtaingia, lakini bado hamjaingia, bado hamjajaribu mahusiano. Lakini wako ambao, kundi lingine ambalo mmeshawahi kuingia kwenye mahusiano, katoka, kaingia, katoka, kaingia, mkatoka. Mara nyingine unajua sababu zilizokutoa, mara nyingine wala uzijui, ila ukajikuta tu umetoka. Mko hapa. Na kundi lingine ni wale ambao mnatamani kuingia lakini mna uoga. Mna uoga. Uoga kwa sababu ya mambo mengi. Moja, uoga kwa sababu mahusiano ya wazazi wako wewe mwenyewe yanakupasua kichwa. Hayaeleweki eleweki. Kitu pekee wazazi wako wana uhakika ni kwamba walikuzaa wewe, lakini mahusiano yao, ndoa yao chachu kabisa. Kwa unaogopa, imebadilisha picha ya mahusiano, ya ndoa, ya maisha ya familia, kwenye akili yako imebadilika kabisa. Kwa unaogopa. Uko chuo una uhuru, watu wanakuja wanakuambia wanakupenda, wadada wanakuja wanakuonyesha onyesha mazingira fulani ya kwamba wamekufilu, wamefika bei, lakini mwoga. Mwoga kunguru kabisa, mwoga uwezi. Ndani yako unajiuliza, what if wakiniacha? What if? What if? Na kushauri bora wajibu ya maswali ya what if mapema, kwa sababu umri hausubiri ujibu wa hayo maswali, umri unaenda. Lakini kundi la mwisho ni wale ambao wananisikiliza na wako kwenye mahusiano. Najua wazazi hawaelewi, lakini upo kwenye mahusiano, uko kwenye mahusiano, you're enjoying, you're happy. Na wengine mko kwenye mahusiano ambayo ukiangalia kabisa kwa jinsi tunavyoenda, kwa jinsi ambavyo meli iko kwenye maji shwari, unaona kabisa maybe Mungu akijalia huyu mtu tutakuwa naye kwenye maisha. Na yamkini ndio vitu mnaambiana ambiana, tukigraduate, tukimaliza. Yaani unaona kabisa, unafahamu kuna yale mahusiano unaweza ukawa kwenye mahusiano kwa jinsi mlivyo mbele unapaona kabisa, yaani unaona mbele, unaona mbele kwa jinsi mahusiano yalivyo, unaona mbele. Na kuna yale ambayo huoni mbele, huoni kushoto, huoni kulia, hata hapo hapo ulipo upaoni. Kuna watu wanakuja kwa ofisini kwangu nauliza, uko kwenye mahusiano? Anakuuliza, daktari, ngoja kwanza nikuelezee afu wewe ndio uniambie. Uniambie niko wapi. Na najua hilo kundi pia hapa lipo. Na kuna wale mko mkiingia hapa chuo mna date ili muonekane, mna date ili msionekane kama unaumwa nini, mbona una hata mtu. Kwa hiyo unaona uko na wako wako, yani unakamata kimeo chako unajua kabisa akiendi, lakini uko nacho, lakini ili angalau for security purpose. Sasa niko hapa kukusaidia kujua healthy relationships. Namna gani unaweza ukatengeneza mahusiano ambayo ni healthy.